Sikuwa nimechapa hivi.
Venye anaongea. Ona venye anaongea.
Like sikuwa ni hivyo, ni ukweli nasema, like sikuwa nimechapa hivi.
Eh? Huyu venye anaongea anaongea aje? Mbona unaongea hivyo? Mbona unaongea hivyo? Eh? Mbona mara kwanza ulikubali?
In fact acha ni no, stop it.
Mbona ulikubali?
Like
Hello Angels, I'm Angel Wanjiku and I'm here with my producer Collins. Angels, as you can see, I have a couple hapa sasa Sajo.
Poa poa.
Hi RK.
Hi, niko poa.
Uko aje? So Angels, nataka kwanza mtuelezee RK, wewe umekuwa hapa kwa show before, you know? Unakumbuka what happened to your relationship?
Yeah. Ni yule bwana yangu mmoja, think mnamkumbuka. Alikuwa ananicheat na dem mwingine na mi sikuwa najua. Up to an extent nilikuja kumpata wakiwa na yeye na dem, na already alikuwa ashapea dem ball. Na mimi I could not tolerate anymore. Like nikafeel ni step two out kwa hiyo marriage, so nikaona let me just go and cool.
So mliachana.
Ndo. Yeah, niliamua kumwacha mimi.
Wow. We. Na wewe Sajo pia, of course tumekuwa na wewe hapa before kwa show, you had a partner and you had some issues.
Yeah.
What happened?
Huyu demu yangu alikosa kuniamini juu jirani wangu alikuwa anakuja kwangu kuniomba vitu. Basa demu yangu akakosa hiyo trust. Ndio tukaamua kuachana, akaamua kwenda kwao hadi saa hii huwa hatuongei. Yeah.
So I understand Angel, sawa wawili walipatana through this show. Uliona story yake na wewe ukaona story yake and you decided to reconnect.
Yeah.
So mmekuwa mkidate for how long?
Ni 3 months.
3 months.
Ya juu venye kwa show yake nilimuona venye alikuwa na maishu, jina yake venye alisema anajiita, nikamtafuta, kuna beshte yake akanipatia namba, ndio tukajuana sasa.
Ukaamua kumkatia.
Nikaamua nimkatie juu yeye pia alikuwa ameachwa, nikasema ai, huyu venye ameachwa hivi na huyu boy lazima pia mimi nimuendee. Yeah.
Na wewe Sajo uko na miaka ngapi?
Mimi sasa niko na 23.
23.
Yeah.
Na wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 22.
22. Na niwaulize sasa, wewe unafanya kazi gani Sajo?
Mimi nafanya kwa hoteli huko Westland.
Huh.
Yeah.
Wow, okay. And you?
Mi ni final year. Yeah, student.
Student.
Yeah.
But uliniambia uko na part-time job.
Part-time job mi nafanya kama facilitator. Yeah, kwa organization.
Okay.
Yeah.
Wow. So you can see hao wote wako na makazi nini nini and that's so nice. So mmekuwa pamoja for like 3 months.
Yes, 3 months tumekuwa pamoja 3 months. Yeah.
Na sasa issue ni gani? Kwa nini mmeamua kurudi kwa show sasa mkiwa wawili?
Yes, unajua mkiwa kwa relationship lazima upate hiyo mahitaji. Juu sometime huu mahitaji lazima upate juu mi unajua mimi ni boy, yeye ni girl, na hii baridi ya Nairobi si unaelewa Nairobi, na hii baridi ya Nairobi.
Mahitaji gani?
Yeah, sasa huyu bibi yangu mimi nampenda sana. Isma venye tulianza kudate, nikumwambia kuja kwa hao hata tu si unajua tu hiyo mambo tufanye tu mambo tu yetu hiyo, yeye hataki. Sometime anasema amechoka, sometime ananiambia sijui ako nini, sijui ako kwa sijui unaenda period, ananiambia hataki. Sasa ndio unashindwa mbona hii iko aje?
So haija happen hata kidogo.
Haija happen from tulipa
3 months.
3 months. Venye tulipatana hiyo 3 months nikamwambia babe kuja, babe uko wapi? Ati babe nakuja. Akuja kwa nyumba tukiongea, yeye hataki kunipea, hataki kabisa, hataki tu kabisa, hataki. Sasa najiuliza shida ni nini? Nikamwambia babe shida ni nini? Ati sijui nimechoka babe, sijui jana venye nililala, sijui nini, sijui nilienda kwa daktari akapima, sijui ati uwezekani. Hata mimi ikanishinda hapo. Sasa ndio sielewi. That's why nikaamua tupigie Angel. Tupigie Angel tumtafute. Atu hii swali unajua utatusaidia hapa hivi.
RK.
Yes. Kwanza Angel mi nikianzia mahali ameniita bibi. Mi si bibi yake cause bado hajanipeleka kwao like anilipie dowry. So na haya mambo yenye anasema eti simpei, enyewe mi nakuanga nimechoka. Na unajua ukishachoka ni hivyo. Like mi namwambia si kitu ya kuforce. Plus lazima nilipie dowry kwanza vile nimesema. Yeah, ndo nimpe. Mi lazima tu nikae bibi yake officially. Yeah.
Now nikuulize hata before we continue, like in your other relationship, see you guys were intimate?
Okay, we were, but mimi ile kidonda tu nilipata kutoka huko, sitaki like tena nipate ingine cause na feel bado hajafika time, yani hajafika mahali naweza fanya hivyo na yeye. Aki kindly for this time mi namwambia ai, hapana, mahali nilipitia sitaki tena kurudi huko unless tu aniconvince kwa kunilipia hiyo dowry. Yeah.
Yeah, anataka umuoe kwanza.
Unajua huyu anaongea vitu zenye haziko.
Watu huwa wafanani. Sasa mbona unaongea sijui nini? Mi what tumemeet na mara ngapi? Hmm? Ni sasa kuharass kwa nyumba yangu. Wewe unakujaga tunakaa tu vizuri tunapiga story. Sasa kuharass. Hmm? Shida yako nini wewe?
Kumeet unamaanisha nini? Hata gift huwezi leta, tuna meet tu, si ndio? No, nataka uniambie mimi ni girlfriend wako ama ni sister yako? Choose one.
We Kitu ya maana si mambo na gift, kitu ya maana ni mapenzi. Mapenzi nimekupatia ama sijakupatia? Hata simu yangu huwa nakupatia unakaa naye, ushaona dem fulani hapo ndani. Kitu ya maana ni mapenzi. Wewe mambo gift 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 ni nini sasa? Hmm? Good thing ni mapenzi. Wewe the other relationship ulisema eti alikuwa anakuletea magift nini, but alikuwa anakuharass, eh? Wewe shida yako nini? Kila time sijui unaniambia nini nini nini. Ah.
Wacha nikuambie, I need to be smart. Una get? From the other relationship yenye nilikuwa pia nilikuwa nakuwa smart. Kitu ilinikosea ni hiyo tu. So wewe hapa umekuja umeniachilia ati juu nilikosewa kutoka huko unadhani ati nita assume tu hivyo niachilie. No. You have to incur kila kitu. Nitengeneze kwanza.
Wewe unajua mambo na gift lazima ulipe. Mtu akikununulia gift huwa analipa. Sasa hizo gift ndio zilifanya the other relationship ukapitia mambo na shida, eh? Wewe kiana mambo na relationship, unajua mtu akikununulia relationship, akinunulia kitu kaa gift lazima ulipe. Sasa that's why mimi nakwambia uache kwanza tu mambo yetu tu pole pole, mimi siwezi kuharass.
So sasa Sajo, hautaki kumnunulia any kind of gifts na ni msichana unampenda?
Wewe tulia kwanza. Ai! Mimi nampatia mapenzi.
Muulize, muulize.
Mimi nampatia mapenzi. Kitu ya maana ni mapenzi. Sasa gift ya nini? Gift ya nini sasa? Wacha kwanza tujenge mapenzi yetu tuone venye kutakuwa tunapanga kwenda kwao. Sasa nini mbana eh?
Na unaweza tuambia hayo mapenzi yenye unanipa ni yapi kama hakuna vitu kama gift? Like ni yapi hayo? Dowry kwanza hutaki kuongelelea. Hiyo ni kitu ungekuwa ushaanza kuongelea kuanzia saa hii. Sikuelewi, simuelewi kabisa. So mi siwezi kindly.
Huyu shida yake nini Angel, eh? This
So sasa nikuulize, unasikia yeye anataka kwanza ulipe dowry ndio mkwe pamoja kimapenzi. Wewe una plan kufanyaje?
Si ndio nilimwambia aje, nilimwambia tuendelee kwanza polepole, kila mtu asome mwenzake. Yeye asome tabia zangu, pia mimi nisome tabia zake. After hapo ndo tutaenda kwao tuone mambo na dowry. Juu tumeweka kwa 3 months peke yake.
Then,
Yeye kazi yake ni ku ani sijui ah.
Ah, ah, ngoja. Unaona 3 months ni chache? Si unaona ni chache? Na mbona basi unaona tunafaa kuengage kwa sex kama ni chache? Alafu hata wazazi wako tu hutaki niende niwaone. Alafu unasema hapa eti unataka tujuane. Tunajuana nini? Na hata wazazi hutaki niende niwaone. Surely.
so wewe unaona kama yeye anataka kukutumia pia like your previous relationship?
Yeah. In fact huyu kwanza hadi mi nikaa namuona like si eti kuongea vibaya, lakini mi naona nikaa yeye anataka hadi anitumie na niache hata before ni marry. So you have to marry me, my friend. Acha tu nikuite my friend. You have to marry me na unilipie dowry. Ndo everything iendelee. Unless and otherwise utashinda tu ukiitisha, lakini masikio yangu yatakuwa yamejiziba.
We,
Sasa Angel hapa sijui utatusaidiaje, eh? Juu mimi huyu msee mimi nampenda by the way. Venye nilimwona the other venye alikuwa anapitia nikasema huyu lazima nitamtreat vizuri vizuri. Sasa ndio tulikuwa tumekaa na yeye tumepanga vizuri, nikamwambia tukae kwanza tuone venye nitaenda kwenyu kwanza, tunapanga kuenda nyumbani jana. Hiyo si ni hii ni July.
tuko July.
Tulikuwa tunafaa tuende after election tuende December nyumbani. Hiyo ndio nilikuwa nishamwambia tunaenda nyumbani December, lakini hataki kusikia. Nikamwambia basi mama tuna relation lazima anipatie haki yangu, hata kama simlii dare haki yangu, ya haki yangu lazima anipatie.
Ati akupatia haki yako.
Juu yeye alisema ata venye nilimkataa akaingia box, akaniambia kila kitu alikuwa ananifanyia. Ndio kunifulia ndio sijakataa, lakini haki yangu lazima nipate. Juu nimepanga tunaenda nyumbani December. Haki yangu lazima nipate. Juu sasa mimi nikimwambia yeye anakuja juu sijui nini, sijui what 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 nini nini, sijui gift, sijui what gift za nini.
Anakataa kabisa kukupatia haki yako.
Anakataa kabisa, yeye ananiambia sijui hata nimechoka, sijui nini, sijui daktari amenikataza, sijui what, sijui ai, hata mimi nimeshindwa mambo yake. Nimeshindwa kabisa.
Okay. Hiyo hata ikai haki yako number one. Unajua hivyo? Kwa sababu hujanimarry, mimi I only give married people.
So ile relationship yako ingine you guys mlikuwa mshaenda kwa wazazi, si ndio?
Sasa yeah, hiyo alikuwa amesha introduce kila kitu ilifanyika. Alikuwa amenipea gifts, hizi vitu zote alikuwa amenivisha vizuri to an extent hiyo ikani convince nikaingia kwa marriage. But sasa huyu dem ndiye alikuja kutukosanisha, unaona? Sasa huyu like I'm seeing nothing, sioni kitu ana impact kwangu na yet anataka mimi nikubali like nimpe. Kwanza ongelee dowry, awaambie tu ni ngapi anaweza toa. Unaweza hata we ni mtu mzima bana, sema kitu.
Unaona venye amekuambia last walienda kwao akatoa dowry, lakini unaona venye alikuwa anateswa. Sasa mimi nilimwambia kila mtu asome mwenzake kwanza, tutulie kwanza, pole pole kwanza. Hii mambo na relationship si haraka haraka. Kila mtu asome mwenzake, after kusoma mwenzake ndio After hapo vitu zingine zitafanyika, lakini haki yangu naye lazima anipatie.
Na nikuulize, before hata mkwe couples, akwe dem yako, alikuwa amekwambia hizi vitu kama sex ni nini hautakuwa unapata kwa relationship?
Yeye venye nilimkatia akasema haki yangu atanipatia. Hivi venye niliona show yao wameachana, si ndio? Nikamkatia tukaongea juu tulikutana hapo Westland hapo hivyo, tukakutana na yeye tukaongea. Yeye akaniambia haki yangu atakuwa ananipatia. But akaanza kubadilika. Nikamwambia babe, kuja kwa nyumba, hakuji. Mimi saa zingine hakuji, saa zingine ananiambia sijui ati nimechoka, sijui nini, sijui niko busy, what what, hivyo hivyo tu mambo mingi.
So una feel kama maybe utaendea mtu mwingine juu sasa yeye akupati.
Si ndio? Mimi hii solution isipokuwa hivi mimi nachana juu hii baridi ya Nairobi mimi siwezani nayo. Hii Nairobi baridi imekuja mingi sana. Juu ya mimi asiponipatia mimi naachana naye, nitafute tusipopata solution saa hapa. Ah, mimi naachana naye na break up naye.
Saa mi nilimwambia ya nitampea, but nilidhani ni anaweza kuwa man enough, but anakaa like, in fact unakaa kama mi, I'm sorry to say this, lakini anakaa kama brother yangu, like anakaa kama brother yangu myang, cause ni mtu
Sasa venye anaongea. Ona venye anaongea ati mimi ndakaka brother yake myoung. Eh? Sasa ndizo vitu zinafanya tunakosana kwa nyumba, hata saa zingine nikumuita tuelewane, sasa venye anaongea.
ni ukweli namwambia, huyu ni mtu mwenye imagine hata kubuy tu mafuta ya kujipaka tu mdomo, like hata peace hawezi. Alafu how do you tend to tell me eti huyu ni boyfriend wangu? Niseme sasa ni boyfriend wangu, hata nikienda huko nje kwa mabeshte wangu niulize boyfriend wako ako wapi? Si mimi naweza sema hata niko single, cause like ani provide, mimi najiprovidea mimi tu na ana expect nimpe. Nani akupe? Mimi siwezi mpea tafadhali.
Huyu anielewi.
We
Hata sijui amesahau vitu zingine alikuwa ameniambia. Venye tulikutana yeye aliniambia haki yangu atakuwa ananipatia. Vitu zingine nishughulike mpaka tuoane tuende nyumbani kwa wazazi. Hiyo ndio ilikuwa tumeelewana na yeye. Sasa ndio tunafaa tuende nyumbani hii December. But yeye kufika December ameanza tu sijui nini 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 nini. Huyu ni kama njia zake haziko vizuri. Ni kama amepata mtu mwingine huku penye anakaa huku.
mpata mtu mwingine.
Wacha nikwambie for your information, sijapata mtu mwingine na nikuambie, unaona vile unaniona hivi, utakuja kunitafuta later on, eh? Haya yote yenye umesema tunaenda kutafuta, enda, enda katafutane na utatamani maisha yangu.
Nani atafute huyu?
Hiyo ni sure bet.
Nani amtafute? Nani atafute huyu sasa? Eh?
Kwa nini unamuongelesha hivyo?
Mimi namtafute.
My dear friend, I'm on market, eh? I'm on market.
Huruma yake wote, mbona aliacha kwanza? Mara kwanza aliachwa nikamwonea huruma, eh? Sasa yeye mbona ananiambia sijui wote wote wote. Eh?
So wewe ndio ulimuonea huruma.
Ngoja.
Mimi nilimwonea huruma. Sasa alikuwa analia, last niliona clip nikasema ai, mbona naachwa hivyo analia.
No.
Ikabidi nimchukue na hii baridi ya Nairobi.
Excuse, ngoja. Mimi na wewe nani aliacha wa kwanza? Nani alikuja akapata mwingine ako hanging tu hapo? In fact yeye ndiye aliniconvince. Sikuwa nimeamua mawazo yangu kabisa kuacha my former, but yeye ndiye aliniconvince. Nilimhurumia. Like alikuwa ni ule mtu anataka kulia whatever. Ah, nikasema let me just help, cause pia mimi nina feel niko in a small burden, naweza achilia. Si ati nilikuwa nimeamua kuachilia badangu. Yeye ndiye alifanya by the way. Yeah.
Sasa mbona alikubali?
Eh, sasa hapa mnablamiana.
Eh, tunabilamia sasa mbona alikubali kuingia box yangu? Mbona alikubali?
Nimemwambia, si nimekwambia nilikuhurumia ama unataka niseme nini? Nilimhurumia like Homse aliniambia, imagine all the way from sijui ni January alikuwa ameshinda tu hivyo like
So haukukuwa na mtu all that time.
Sikuwa na mtu but venye si ndio kutoka January, si ndio? Hapo bado waka break up. After kubaraka niangalia show yako ya Angel, si ndio? Ndio nikamtafuta kupitia rafiki yake. Tukakutana, tukaongea na yeye, tukaelewana vizuri. Sasa after hapo ndakaanza kugeuka. Sasa mimi solution tusipoelewana hapa, mimi tunaachana yeye.
So unaona pia yeye aliniona mahali nime break up, kumbe hiyo ni opportunity pia ilikuwa. So sema ulikuwa idle enough ndio maana ukaniona. But that time uliona vile nilikuwa?
Sikia venye anaongea.
Sikuwa nimechapa hivi.
Ona venye anaongea.
Like sikuwa ni hivyo, ni ukweli nasema, like sikuwa nimechapa hivi.
Eh? Ona venye anaongea aje? Mbona unaongea hivyo? Mbona unaongea hivyo? Eh? Mbona mara kwanza ulikubali?
In fact acha ni no, stop it.
Mbona ulikubali?
Like at first ulinipea false promises.
Ah.
Ama umesahau?
Ingerudi huko hapana. Ah, mimi nimekarasa mambo yake.
Umesahau?
Sasa venye anaongea ni kama amenidharau, ni kama amenidharau, Ni kama amenidharau sana.
Like no. Imagine sijui nikuite man ama boy. You are a boy in fact.
Ona venye anaongea.
Wewe wacha nikuambie hivi. Hakuna huwezi saidia demu yoyote in fact. Kama
Tusaidia aje?
Kwa nini unamwambia hivyo?
mimi tu hivi nimemvumilia tuane, mimi nimemvumilia in fact hadi nimekuwa nikimsaidia kumprovidea basic.
Tunafaa tusaidie aje?
Sasa saa hii inafika to an extent namwambia jaribu at least upate dowry, si ati pia dowry ni mimi nitamtolea.
Nimekwambia aje?
But si bado mko wadogo.
Nimekwambia tunaenda December. Eh?
Yeah, tuko wadogo, but this boy aliniconvince akiniambia like ni mtu hardworking mwenye, in fact at first akiniapproach aliniambia like anaweza nitunza, like everything ana provide, but sasa kukaa in some few weeks nikapata sasa mimi ndio ina provide, ilikuwa vice versa.
Sasa nikamwambia tukae kwanza, eh?
Vice versa, aje, unajua wewe unafanya naongea vitu zenye haziko bana.
Opposite of the expected.
Nilikwambia after December ndo mama itakuwa vizuri. Nilikwambia aje?
Like so after December ndo mambo itakuwa poa.
December tunafaa tuende nyumbani tujue vizuri venye mambo itakuwa. Lakini sasa wewe hutaki kuvumilia.
Hautaki kungoja?
Ngoja. So this year nichape, this year nichape, ningoje next year, si ndio?
Hiyo ndio shida yake, hataki kuvumilia. December imefika.
Hiyo ndio unamaanisha.
Lazima tuende kwa wazazi. Lazima tuende kwa wazazi kwanza.
Wazazi ndio watakupea. Huyu ni boy wa mama. Huyu ni mtoto wa mama bana.
Ah, hii hapana.
Mi siwezi.
Angel, huyu demu hapana.
Ona vile anajibonga.
Unaona vile anaongea mbaya sana.
Hebu Angels, mniambie what we are thinking here, because sasa huyu ati anataka haki yake, she has not, you have not had anything, hujampatia haki yake hata mara moja, si ndio?
Yeye anaongea sana.
Siwezi hata.
Because unataka bado alipe dowry kwanza.
Alipe kwanza.
Akupeleke kwao na alete mambo vitu kwenyu.
Nazitaka na lazima nijue, nataka kujua wazazi wake kwanza. Ndo nijue like wazazi unajua wanaweza kuambia vile kijana wao anakaa.
Yeah.
Yeah. So lazima niongee nao plus tuongee hiyo mambo na dowry ndo
Na umedecide kufanya hii after your previous relationship venye mli break up, si ndio?
nimedecide kufanya.
Like kukua ule msichana mwenye I'm not going to be with a man if at all he has not done this and this for me.
Yeah, the relation that I had ilini teach a lesson of which siezi like unajua huyu msee, by the way, huyo bwanangu alikuwa amenipea hizo vitu zote but hakuwa ametoa dowry.
Yes. Okay.
So sasa mi sitaki kupitia the same thing again. Atoe kwanza. Like unajua akitoa atakuwa anaona like kuna nini yangu somewhere yenye inanifanya nijitume na huyu msichana, nikae na huyu bibi yangu, na get.
Yeah.
So dowry kwanza, dowry.
Na wewe nikuulize, unaelewa kenye anasema?
Lakini Angel, huyu demu nimeelewa but asiponipatia haki yangu mimi hizo vitu zenye anasema hata hapana.
So sasa for you,
Haki yangu lazima nipatie. Haki yangu lazima nipatie.
kupata ndo ukuwe na yeye kwa kimapenzi, lazima utoe hiyo dowry.
Eh.
Are you ready to do that?
Mimi nilikuwa yeye ndiye alinipromise fake promise. Aliniambia ya haki yangu atanipatia.
Fake promises.
Haki yangu atanipatia, si ndio? After kunipatia haki yangu, mama itakuwa sawa. Nilikuwa tushaelewana December tunaenda nyumbani.
Na hebu Angels tunauliza like haki ya mtu, kwani wewe uko tu na haki yako tu juu ni demu yako ama?
Lazima anipatie. Juu yeye alikuwa ameniambia. Ni kitu alikuwa ameniambia, si ati namforce.
Sio ni kitu ulikuwa umempromise.
Nilikuwa nimempromise but sasa sikuwa nimemwambia, in fact sikuwa nimemwambia eti ni after marriage ama before marriage, but for your information ni after umetoa dowry. Dowry kwanza. Sawa? Ama kama hataki nitamwacha tarmac. Unataka kutarmac tena?
Unaona Angel?
Atatamak.
Ni kama huyu demu ako na shida. Ni kama ako na shida, labda ako na shida mimi sijui. Sasa kitu tutafanya tuende kwanza kwa daktari kwanza tupime kila mtu. Tuone kama huyu ako sawa, kama mimi niko sawa.
Juu hata hujai mguza hata.
Sijai hata saa zingine ananga feelings. Eh? Eh, itabidi tuende kwanza kwa daktari.
Ati ananga
So
Eh.
feelings, unanga feelings.
huyo ana try kusema nini? Feelings kama gani juu na kulove?
Tuende kwanza kwa daktari, tuende kwanza kwa daktari, si ndio?
Unajaribu kusema feeling gani?
Hata nikimpigia simu akuja kwa nyumba hawezi songa karibu na mimi. Ukimguza anasema, "Ai, baby nimechoka." Sasa kuguza tu mtu baby umechoka.
Wacha nikuambie, ni vile we ni mjinga. Ni vile yeye ni mjinga by the way.
Unaona venye anaongea?
Mimi nimemvumilia sana huyu mtu.
Unaona venye anaongea? Eh? Unaona venye anaongea?
Si eti nini?
Lazima tuende kwa daktari tupime kwanza. Sasa hiyo nimekata. Tupime kila mtu ajue hali yake venye yako. Juu mimi ni kama ako na shida jua. Hey, au demu hapana bana.
Kuna shida yoyote?
No, in fact huyu mtu ni vile hajielewi. Wewe kama una feel like imeachilia, you better walk and go. Si ati anaweza kuongea vitu zenye haziko.
Do you think your relationship is toxic?
Daktari ni nani? Even I don't want to say anything like this boy, yani this is a small boy, like a small boy. We can't talk anything.
Unaona sasa venye anaongea hivi sasa hatuwezi endelea sasa. Nyeri hii relationship ivunjike basi. Sasa akisema mimi ni mtoto, eh? Mimi ni kama brother yake anaongea nini? So basi heri tuachane basi.
Haina shida.
Ah.
Haina shida na imagine
Wewe ni utateseka sana. Mimi nilikuwa nimekulinda vizuri.
utaishi solo, utaishi solo, hakuna mtu atakupenda.
Ulikuwa unakula kwangu. So la aje.
Hebu sasa, sawa.
Nakwambia ile
Wewe kwa nini unamuongelesha hivyo ni kama haumrespect?
no, like namrespect but this boy, okay, like nilikuwa namuita babe, lakini sasa hiyo jina inanitoka.
Kwa nini unamuita boy? Ama like is it because he's not providing for you?
Like he's not ready, he seemed not to be ready. 'Cause unaona dowry unamuuliza hapa nikaa naruka.
Do you think you are ready?
Anasema aende kwanza home. Home kwani unaenda kupewa nini? Mahindi yenye wazazi wamevuna huko. Hiyo ndio unaenda kupewa uniletee.
Sababu niko na ng'ombe zangu huko nyumbani.
Ama oh, uko na ng'ombe nyumbani?
Niko na ng'ombe huko nyumbani bana. Eh? Kuna dawa huko nyumbani.
Nipeleke kwanza nione hizo ng'ombe ndio nitii. Like hizo ng'ombe ndizo tunaenda kupigia hesabu vile zinakuja kama dowry.
Kwa vile wewe relationship Heri iishe basi. Heri tu break up juu si hii kitu hatuwezi elewana kwa nyumba. Eh, ona venye anaongea ati mimi ni mtoto.
Acha ni huyu mtu ni mstingy. Huyu mtu ni unaona hataki bado kupeleka hizo ng'ombe na ziko home. You are so stingy. In fact, mimi naweza hang around huko na nini na mababy dad.
Ah, wewe ndio utesekee huko.
Like wewe ulisikia wapi kuteseka?
Utanitafuta.
Ngoja.
Utanitafuta tena. Ha?
Utaona tena vile nitarudi nitarudi soko mbaya. We mtu umeachilia. In fact, I can't talk anymore.
Sawa, wewe enda huko, sawa?
Niende wapi?
Sawa. Tutaona, tutaona.
Hata we enda.
So sasa nikuulize, because we need to have a solution hapa. Wewe unampenda?
Mimi. Okay, nilikuwa nampenda.
Saizi unampenda, una feel aje?
By now na feel hata hayuko kwa list. Hayuko kwa list in fact.
But si mko pamoja bado?
Ah, mimi hata pia venye ameongea hivi, sasa simpendi. Venye ameniongelesha sasa hapana.
Najua sahii ni machungu ndo zinaongea
Eh.
I'm so happy.
hapa, but
In
Si ati machungu.
mnapendana.
fact, I'm so happy ni vile
Si ati machungu, yeye ameongea mbaya sana.
I'm so happy. Like ulikuwa like umenifix. Like nilikuwa na feel kwenda kwa relationship ingine ni ngumu juu ya wewe tu. But now I'm happy, like I feel like I'm free. Ngoja kesho utaniona gari napitishwa nayo hapa. Like you are nothing to me. In fact, you are nothing to me. Yenye nimekusaidia yote utanirudishia.
But hebu RK, hebu nikuulize before umuongeleshe hivyo, before umuongeleshane hivyo vibaya, like ulikuwa mmekuwa pamoja for 3 months.
Eh.
Na the reason why you have not hamjakuwa intimate, it's because unataka alete mali kwenyu.
Yeah.
That only means unampenda, si ndio?
Yeah, nampenda, like ndo maana hadi nilikuwa namwambia alete dowry. Yeah. Ndo maana nilikuwa namwambia alete dowry.
Na
Sasa yeye
But sasa
wewe, the reason why umengoja hizo siku zote, it's because unampenda pia, si ndio?
ni kama anampendea mali. Yeye ni kama ananipendea mali.
Ndio maana umekaa na yeye bado ukivumilia.
Eh. Si ndio eh, nikivumilia.
So sasa mnafaa mtafute solution between you two.
Sasa solution aje na naongea mbaya, solution aje?
Mjue.
acha nikwambie, huyu msee ni kama ananiona mimi ni mcheap, eh?
Solution gani?
Like anataka kunitumia without anything. Manze, lazima ujitolee, lazima utoboke mfuko, upeleke huko kwetu. Kanganya wazazi wangu kwanza, like ndo nikubali.
Maybe Ebu Sajo, do you think maybe you can start with small things kama kumpeleka out ama umpeleke aunde nails, vitu kama hizo kidogo kidogo? Can you do that?
Sasa ndio small thing tukirudi ni good terms nitampeleka in good terms, but akiongea venye anaongea hivi hakuna place tunaweza fika naye.
Huh?
Eh? Akiniita ati mimi ni brother yake, sasa brother yake aje sasa?
So na wewe nikuulize, amesema anaweza akafanya hizo vitu zote. Do you think ukianza kumwongelesha vizuri, umuongeleshe kama chali yako, itakuwa a bit better
Hapa ama wapi?
in your relationship? Mkiwa nyi wawili, hata bila before, hata kama si kwa kamera.
So yeah, mi naweza muongelesha vizuri but aseme like ako ready kutoa hiyo dowry ndo labda nimpe hiyo right yake yenye anataka bure. We're not going to move.
So you guys can work things out, right? You are the man of the house.
Eh, bora atulie, atulize hasira.
Eh.
Ya, akituliza ni nitafanya.
Utatuliza hasira.
Eh, mi nitatuliza, bora tu afanye.
So unaona sahii mnakaa kama mnapendana sasa.
Afanye tu ndo mi naweza tulia. Yeah.
So uko sawa saa hizi at least juu amesema hizi issues, utafikiria kuihusu ama lazima afanye vitu unataka?
No. Sasa hii kitu nataka ni convince naye. Tukienda hivi aanze tu kufanya hiyo itani convince. Like unajua sitaki say.
Akuonyesha like ni kama you are the one. Asiku.
Yeah, sitaki say, nataka vitendo.
Huh? Ah.
Sawa.
Yeah, iko sawa.
Okay, sawa nimesikia, ya nimesikia.
Utafanya hivyo like umuonyesha vitendo, si ndio?
Lazima nifanye. Ya nitafanya.
Because isikuwa sasa ni kucomplain kila saa, hakuna solutions, alafu mnaenda up kuachana na unajua ule mtafuta online wewe. You need to take care of her.
Hata leo nataka kwenda kumpeleka saluni wambadilishe style ya nywele leo.
Yeah. So now eh.
Ashue kaa hii yako. Like hii yako hii.
Eh.
Yeah.
Okay, so Angels mnaambiwa to think of that because clearly hapa watu wanapendana, but kuko tu na issues mbili tatu zenye zinafanya wasikuwe in good terms, but that's been it for me, and as always, giving up shall never be an option. Bye.